Nne. Ni uhakika kama itakuwa ushakamilisha.
Na utekelezaji. Yes, mimi nina uhakika kwa sababu ni jambo ambalo ninakwambia ni uhakika.
Sasa pamoja na kuwa mmepewa muda wa miezi 4 kwa sasa, kwa sababu mwaka mmoja na tayari ushakwenda mwaka wa pili sasa. Wewe wahisi kuna changamoto gani ambazo kuwa zinaweza zikawakabili na ikawa mradi usende kama unavyotarajiwa? Kwa sababu unapofanya vitu kama hivi kuna masuala yale ya riski, naweza likatokea lolote pengine kitu kama hicho.
Kwa sasa niseme kwamba kwa changamoto sijui labda zitokee za hali ya hewa, lakini katika mazingira ya kawaida ya utendaji sioni kama kutakuwa kuna changamoto kwa upande wa kampuni.
Kijamii vipi? Maana jamii pengine na changamoto zake, kimashirikiano pamoja na jamii vipi? Kuna tatizo lolote upande wenu?
Kwa sasa kwa muda mfupi ambao nimekuwa hapa bado sijaona kama kuna
Changamoto yoyote?
bado kwa kweli sijapata hiyo hali.
Lakini la kuongezea, kuna nafasi zozote zile za ajira japo zile za loko loko?
Naam. Ajira za loko zitakuwepo. Maana mara nyingi waga miradi kama hii lazima ajira zile za loko za watu nguvu kazi huwa hatukosi kuwa nazo, kwa sababu huwaga sisi tunaweza tukaleta labda wale wataalamu wachache ambao tunalazimika kuwaleta, lakini sehemu kubwa watendaji wa kazi, nguvu kazi, kwa maana ya kipindi tunapoanza hizi kazi kwa mfano za zege nini na nini, tutategemea kushirikiana na wanajamii.
Basi kama ndivyo, si vibaya.
Yes. Ndivyo inavyokuwa.
Ilikuwa tena ndio wito tu tuangalie sana wanajamii ndio ambao watakuwa ni walinzi, ndio itakuwa kila kitu hapa.
Na hivyo ni yes. Yes, kama walinzi mpaka sasa tunao hapa.
Si ulinzi kwa maana kulinda geti na nini, yaani ni walinzi ambao watazidi kulinda rasilimali pamoja na miundombinu ambayo inatakiwa ikae, kuliko akaenda chukuliwa mtu huko nje ya maeneo akaja huko, anaweza akakosa mashirikiano kwa njia moja ama nyingine.
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi kabisa. Yes. Hilo tunalifanyia kazi kwa sababu kuna kama utakufikia hatua labda kama ni uhitaji wa mama wapishi wa vyakula, lazima mara nyingi tunachukua kuni kwenye jamii.